Hapa nyumbani. Serikali imeunda kamati maalum kwa ajili ya kuhamasisha kuyapa nguvu maandalizi ya timu ya taifa ya vijana inayokwenda kushiriki michuano ya soka ya Kombe la Mataifa ya Afrika chini ya umri miaka 17. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Kamati hiyo inaundwa na Charles Hirali ambaye ndiye mwenyekiti, ambao watasaidiana na katibu wake Celestine Mwesigwa na jopo la wajumbe wake akiwemo ni Beatrice Singano aliyewahi kuwa Miss Tanzania, Hosi Tem, mwanamuziki Alikiba, mwanamuziki Nasibu Abduli maarufu kama Diamond Platnumz, Maulid Kitenge, Ruge Mutahaba, Hassani Abasi na Eric Shigongo. Akizungumzia kazi kubwa ya kamati hiyo yenye watu 10, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amesema licha ya kuhamasisha jamii kuiunga mkono timu hiyo kwa kuishangilia, pia itakuwa na jukumu la kuongeza ari ya timu za Tanzania kuelekea michuano ya Olimpiki mwaka 2020 nchini Japani. Waziri Nape pia ameongeza kuwa serikali imeahidi kuunga mkono jitihada zote, lakini pia itashiriki katika michakato yote ya kutafuta fedha kwa ajili ya kuendesha timu hiyo.
Kamati ya watu 10 ambayo itafanya kazi ya kuwahamasisha Watanzania kushiriki kwenye kuhakikisha tunakwenda na timu yetu Gabon. Tumekubaliana kwa pamoja kwamba tunaenda Gabon kama Watanzania, haiendi Serengeti Boys peke yake, lakini tunakwenda kama Watanzania.
Nao baadhi ya wadau wa mchezo walijitokeza katika kikao maalum cha kuitambulisha kamati hiyo. Licha ya kuipongeza, wameitakia kila laheri kamati hiyo, huku wakiitaka itambue kuwa Watanzania wana matumaini makubwa na kamati hiyo, hivi jukumu kubwa ni kuhakikisha inatimiza wajibu wake.
No, hatujachelewa. Kama ingekuwa kamati ile inahusika na kuwafundisha mpira, ilikuwa tumechelewa. Lakini wale ni watu tu wanatuhamasisha sisi tuwe kitu kimoja, tuishangilie timu yetu. Wenye uwezo waende Gabon, wale ambao wana uwezo wakae huko nyumbani washangilie kwa namna yao.
Mimi ni Emmanuel Mwakapotela.
Asante sana kwa taarifa hiyo.